Sensa ya mwisho ukiangalia na sasa imeongezeka sana. Ikiongezeka sasa yale mahitaji ambayo wananchi wanahitaji na yenyewe yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo bajeti ya sasa ni trilioni 49.5 na sisi Mamlaka ya Mapato Tanzania tumekasimiwa kukusanya trilioni 30.4.
Nakuwa kama watu wa simu.
Sasa hiyo inalinganishwa na mwaka 23/24 ambao tulikuwa tuna lengo la kukusanya trilioni 28.65. Kwa hiyo unaweza kaangalia kati ya mwaka jana na mwaka tulionao tuna takriban trilioni 2.1 ambazo zimeongezeka. Kwa hiyo kuongezeka kwa mzigo huo unatufanya sasa tuwe na jitihada mbalimbali, mbinu mbalimbali sasa wananchi waweze kuelewa mabadiliko hayo, waweze kulipa kodi kwa hiari, ili sasa serikali ikusanye kadiri ilivyolenga, na ikikusanya basi yale mahitaji ya wananchi mbalimbali yataweza kufikiwa, lakini pia na Tanzania tunayoitaka basi itaweza kufikiwa. Sisi tutapitia katika dondoo, ni kwamba ni utangulizi, lakini tutaangalia majukumu ya TRA, wajibu wa mfanyabiashara, makadirio na ulipaji wa kodi, lakini pia tutaangalia viwango vya kodi kwa wafanyabiashara, tutaangalia utunzaji wa kumbukumbu, lakini pia na adhabu. Sasa adhabu ya matumizi ya EFD, ndio maana nimesema nitakuwa nachukua sehemu zote mbili, imebadilika, kwa hiyo tutaweza kuiongea ili sasa pia na nyie kama kazi yenu ya kuhabarisha umma basi muweze kupeleka message kwa wananchi ili sasa waweze kutekeleza. Kwa utangulizi kabisa ni kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania ni moja ya taasisi ya serikali, ni chombo cha serikali ambacho chombo hiki kimeanzishwa kwa mujibu wa Bunge kwa sheria namba 11 ya mwaka 1995. Lakini mamlaka hii ilianza kazi yake tarehe 1 Julai mwaka 1996. Serikali kwa nini ilianzisha Mamlaka ya Mapato Tanzania? Ni kwa ajili ya kukusanya kodi. Kama tunavyojua, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayoiongoza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan haifanyi biashara sehemu yoyote. Kwa hiyo wanategemea hizi kodi ambazo nalipa mwananchi kidogo kidogo ili sasa kuweza kuendesha serikali. Kwa zaidi ya 70% ya mapato ya serikali yanatokana na kodi. Kwa unaweza kuangalia ni umuhimu gani ambao upo kwamba watu wasipolipa kodi basi serikali inaweza ikashindwa kutekeleza yale mahitaji ya wananchi wanayo yataka. Maana ya kodi ni mchango wa lazima ambao sasa mtu anawajibika kulipa serikalini kwa mujibu wa sheria, mchango. Sasa nani analipa kodi? Ni kwamba mtu yoyote ambaye ana kipato kinachotokana na biashara, kinachotokana na ajira, kinachotokana na uwekezaji, huyo lazima alipe kodi. Sasa serikali ilianzisha Mamlaka ya Mapato Tanzania na ikaipa majukumu makuu matatu. Jukumu la kwanza inatakiwa kukadiria kodi. Jukumu la pili inatakiwa kukusanya kodi. Jukumu la tatu inatakiwa kuhasibu mapato ya serikali kuu. Hayo ndio majukumu makuu ya msingi ambao sasa Mamlaka ya Mapato Tanzania ilikasimiwa na serikali kwa ajili ya kuyatekeleza. Tukiwa tunatekeleza haya majukumu makuu matatu ya msingi, kuna majukumu mengine tunayafanya. Kwa mfano, tunatakiwa kutoa elimu juu ya masuala mbalimbali yanayohusu kodi kama tunachokifanya leo. Nyie ni wadau wetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mnatakiwa kujengewa uelewa yaliyobadilika katika bajeti ya serikali ili sasa nyie kwa sababu ndo mnawasiliana, mnatoa habari, basi wananchi kupitia kwenu waweze kujua yale yaliyofanyiwa mabadiliko. Lakini pia tunatoa elimu kupitia redio, mmekuwa mkituona kupitia wale ambao wanamiliki redio, lakini pia kupitia television, lakini pia kupitia maonyesho mbalimbali. Tumekuwa tunahudhuria maonyesho kama Nane Nane, Saba Saba, maonyesho ya madini nchi nzima. Lakini pia tunavyo vilabu vya kodi mashuleni. Lengo la serikali ni kwamba ifike wakati basi huyu Mtanzania akishamaliza shule akaajiriwa au akajiajiri aweze kulipa kodi kwa hiari bila shuruti yoyote. Yaani yeye aone kwamba asipolipa kodi ni kosa. Kwa hiyo roho yake awe na uzalendo ili ajue kodi ni muhimu kwa nchi na alipe bila shuruti. Lakini pia tunatakiwa kutengeneza mazingira ambayo ni rafiki, kwamba mwananchi asiwe na changamoto katika kulipa kodi. Mmekuwa mkiona kwamba sio lazima saa hizi uje TRA kuchukua control number. Zile control number tunazipakua sisi, tunazituma kwa mfumo wa ndani wa TRA. Watu wakiwa katika biashara zao wanatumia simu zao wanalipa nini? Wanalipa kodi. Lakini pia tumekuwa tukifanya kuwatangazia.
Ni kwamba ili tunajua wana kazi nyingi wanakuwa wamesahau. Kwa hiyo kupitia magari yetu ya matangazo, kupitia redio tunawakumbusha kwamba sasa wakati huu ni wa kulipa kodi. Lakini swala lingine, tuna jukumu la kuishauri serikali. Leo tunafanya kikao, kuna mambo ambayo mnaona labda serikali ikifanya hivi inaweza sasa ikaondoa changamoto katika ulipaji wa kodi. Kwa hiyo ni jukumu letu kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania kwamba tunapopokea maoni tunashauri serikali na serikali ni sikivu, inaweza kuyafanyia kazi. Lakini pia tunatakiwa kutoa takwimu za biashara na makusanyo. Mmekuwa mkiona kupitia kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania akitoa kwamba tulikuwa na lengo hili, tumefanikiwa hivi. Lengo ni kwamba wananchi wana haki ya kupata hiyo taarifa ya makusanyo. Kwa hiyo sasa hayo ndio majukumu ya msingi ambayo sasa tunatakiwa kuyafanya. Sasa bajeti ya serikali ishaisema ni trilioni 49.35 na sisi tunatakiwa kukusanya trilioni 30.4. Sasa kwa ufupi kabisa, Mtanzania yoyote anapoanza biashara ndani ya siku 14 anatakiwa kufika ofisi yoyote ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kuweza kufanya usajili wa biashara yake ndani ya siku 14. Sasa usajili ni pamoja na kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Mara nyingi tumezoea kuita TIN number, TIN, ambao maana ya TIN ni Tax Identification Number. Sasa akishapata TIN hii, TIN hii zipo za aina mbili. Kuna TIN ya biashara na TIN ambayo sio ya biashara. Kwa mfano wewe kama ufanye biashara, sheria ambayo ilifanyiwa mabadiliko mwaka 23 ni kwamba Mtanzania yoyote ambaye ana miaka kuanzia 18 anatakiwa kuwa na namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Miaka kuanzia 18. Sasa utajiuliza, mtu ambaye hafanyi biashara miaka 18 anakuwa na namba ya utambulisho ya nini? Kwamba TIN ambayo sio ya biashara inamsaidia mwananchi kupata huduma kama zifuatavyo. Ukitaka kuendesha chombo cha moto miaka 14 kwa pikipiki, 18 na kuendelea kwa gari, unatakiwa kuwa na leseni ya udereva. Sasa unaweza ukapata leseni ya udereva bila kuwa na TIN namba. Ukinunua chombo cha moto kutoka nje ili ukifanyie usajili kutoka taarifa za nchi ya nje kwenda kwenye taarifa zako, lazima uwe na TIN. Lakini ukinunua chombo cha moto kwa mtu unatakiwa kukibadilisha umiliki. Sasa kubadilisha umiliki hauwezi ukabadilisha bila kuwa na TIN namba. Kwa hiyo TIN ambayo sio biashara humsaidia mwananchi kupata huduma kama ambazo tumetaja. Sasa unapotaka kufanya biashara ni kwamba TIN namba ni moja na ni namba isiyoingiliana na namba nyingine. Wewe unachokifanya unaomba kupitia ukurasa wa mlipa kodi kuomba kubadilisha matumizi kutoka TIN isiyo ya biashara kwenda TIN ya biashara. Sasa ukishapata TIN, sasa wewe wanakukadiria kodi. Sasa kukadiria kodi ni nini? Kukadiria kodi ni tathmini, ni mazungumzano ya mfanyabiashara na afisa ambaye anakadiria kodi. Mazungumzano hayo yatatokeza kiwango fulani cha kodi ambacho kiwango hicho lazima sehemu zote mbili zikubaliane. Kama kiwango ukubalianacho, basi afisa atakuonyesha njia gani ambazo unazitumia sasa kupinga makadirio ya nini ya kodi. Sasa ukishakubaliana kile kiwango cha kodi, ni kwamba serikali imeweka utaratibu mzuri wa kuweza kuwapunguzia machungu ili kodi zilipwe mara moja. Kodi hiyo inagawanywa mara nne, na igawanywa mara nne, basi unalipa kwa awamu nne, ambao tunalipa kabla au mnamo tarehe 31 Machi, tunalipa kabla au mnamo tarehe 30 Juni awamu ya pili, tunalipa kodi kabla au mnamo tarehe 30 Septemba ni awamu ya tatu, na awamu ya mwisho tunalipa kodi kabla au mnamo tarehe 31 Disemba, hiyo ni awamu ya mwisho. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, ni wahimize, ni wasitize kuwataarifu umma kwamba sasa hivi tupo katika kipindi cha awamu ya nne ya ulipaji wa kodi, na awamu hiyo inaanza tarehe 1 mwezi wa 10 na mwisho wake ni tarehe 31 ya mwezi wa 12. Kwa hiyo ni kipindi cha mwisho, na baada ya hapo tunapoingia mwaka mwingine sasa kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 31 mwezi wa tatu kinaitwa kipindi cha makadirio. Kodi hizi za makadirio zinalipwa kila mwaka na yanafanyika kila mwaka. Kwa nini? Ni kwa sababu tunategemea Mwaka mmoja na mwingine mauzo yako yanaweza yakabadilika. Kodi ina vyanzo viwili. Kodi inakadiriwa kwenye mauzo na inapatikana kwenye faida. Sasa mfanyabiashara mdogo ambaye mauzo yake yako chini ya milioni 100 kwa mwaka, yeye anakadiriwa kodi kwenye mauzo. Sasa yule ambaye ana mauzo kuanzia milioni 100 na kuendelea, basi yeye anatakiwa kuandaa hesabu za biashara. Yeye sasa atachukua gharama, atachukua mauzo yake, atatoa matumizi ya biashara, mwisho atabaki na faida, yeye atalipa kodi kwa biashara. Lakini sio lazima, hata kama mauzo yako hayajafika milioni 100, unaweza ukachagua kulipa kodi kwa faida.
Msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba anawatangazia wananchi wote wenye sifa kujitokeza kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa,
Kwa hiyo ni kuchagua. Lakini sasa angalizo ni kwamba utunzaji wa kumbukumbu zako za biashara ndio utakusaidia wewe kupata kodi ambayo ni sahihi. Sasa katika mabadiliko ya sheria za kodi ya mwaka huu ni kwamba kwa wale sasa ambao wanaandaa hesabu za biashara, wale ambao wanaandaa hesabu za biashara, ina maana yake wanalipa kodi kwa faida. Matumizi ya biashara yatakayokubalika kama ni matumizi ya biashara yako ni yale yenye risiti za EFD. Kwa hiyo kama ulinunua kwa mtu ana kitabu cha risiti ya mkono, ukileta huku TRA kama ni matumizi ya biashara hayatakubalika. Kwa hiyo lengo la serikali ni nini? Ili hawa wafanyabiashara wanapoenda kununua waitekeleze kauli mbiu ya ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti, ili matumizi yako yaweze kuondoka. Kuchaji kodi kwenye faida ni yale ambayo yatakuwa na risiti za nini? Za EFD. Hayo ni mabadiliko. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kwa wafanyabiashara, na ili sasa kama wanatafuta wateja wengine ambao wanaweza wakapata mashine za kutolea risiti, basi waweze kununua kule, ili sasa matumizi yao mwisho wa mwaka wanapoleta hesabu zao yaweze kufanyeje? Kukubalika. Mtu yoyote ambaye anafanya biashara, amefanya uwekezaji au ameajiriwa, umeajiriwa na serikali, umeajiriwa na ajira ya binafsi, ni kwamba ule ujira unaoupata basi wewe lazima ulipe kodi. Sasa katika hizi kodi zipo kodi mbalimbali ambazo Mamlaka ya Mapato Tanzania inazisimamia. Kwa mfano, na hizi kodi zinahama usimamizi kwa maamuzi ya serikali. Ni kwamba serikali inapoona pale ambapo kuna ufanisi mkubwa wa usimamizi, inaweza ikahamisha usimamizi wa kodi moja kupeleka sehemu nyingine. Kwa mfano, kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 24, ile kodi ya mabango ilihamia ofisi ya mkurugenzi, lakini pia na ile kodi ya majengo ambayo tunalipa kupitia huku iliweza kutoka Mamlaka ya Mapato na kuhamia ofisi ya mkurugenzi. Sasa hayo ni mabadiliko ambayo yanaweza kutokea kwa maamuzi ya serikali kwamba kodi hii sasa isimamiwe na Mamlaka ya Mapato Tanzania au isimamiwe na taasisi nyingine. Sasa kwa sasa kuna kodi ambazo sisi tunazisimamia ikiwemo ni kodi ya mapato, ambayo sasa kodi ya mapato ni mapato yanayotokana na ajira, yanayotokana na uwekezaji, lakini yanayotokana na biashara. Na biashara inaweza ikawa ni ufundi au huduma, sawa, au utaalamu. Hizo zote ni biashara. Lakini pia tunasimamia kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Tunasimamia kodi ya uendelezaji ufundi stadi SDL, lakini pia tunasimamia ushuru wa bidhaa, tunasimamia ushuru wa forodha. Kwa hiyo sasa hizo ni baadhi ya kodi ambazo Mamlaka ya Mapato Tanzania inazisimamia mpaka sasa. Sasa nimesema kodi tunalipa kulingana na mauzo, lakini wale ambao wana zaidi ya milioni 100 mauzo kwa mwaka wanalipa kodi kulingana na nini? Na faida. Sasa hapa kuna jedwali ambao lipo linaonyesha viwango vya kodi ambao hizi ni kodi za mapato. Unaweza mkaliona, lakini pia kwa wachache unaweza mkatumia hivi vitabu vya ushuru. Atakayepata kitabu hiki afungue ukurasa wa 10 atapata. Sasa kodi hizi ni kwamba unaweza mkaangalia, hili ni jedwali ambalo limetoka mwaka 21, tangia mwaka 21 halijawahi kubadilika, kwamba kuna watu hawa wa aina mbili. Kuna mtu anayetunza kumbukumbu na mtu asiyetunza kumbukumbu. Kwa mfano nimesema kwamba utunzaji wa kumbukumbu zako ndio utakusaidia wewe kuweza kufanyaje kulipa kodi ambayo ni sahihi. Sasa Kauli hiyo inaweza ikajidhihirisha kwenye jedwali hili. Kwa mfano, mtu ambaye ana mauzo chini ya milioni 4, yaani wewe kama una mauzo kwa mwaka kuanzia 0 mpaka milioni 3,999,000, wewe ukifika mamlaka ya mapato tunakukadiria kodi 0. Ina maana kwa mwaka huu hautalipa kodi, tunasubiri kama kuna ukuaji wa biashara mwaka unaofuata, basi wewe ndio utaingia katika wigo wa kulipa kodi. Sasa lakini kutolipa kodi au kukadiriwa kodi sifuri hakukufanyi wewe uanzishe biashara bila kuja kusajili. Cha kwanza ni kusajili, na kusajili sio kulipa kodi. Unaweza ukasajili biashara lakini usilipe kodi, ukalipa kodi ambayo ni sifuri. Jedwali la pili hapo linasema mtu ambaye ana mauzo ambayo yanaanzia milioni 4 lakini yanaishia milioni 7. Huyu mtu akifika TRA ni kwamba kwa sababu ana wajibu mmoja wa kutunza kumbukumbu za biashara yake, tunaangalia anatunza kumbukumbu au hatunzi kumbukumbu. Sasa utunzaji wa kumbukumbu utakuja kueleza huku mbele kwamba sasa mtu asiyetunza kumbukumbu, sisi akija ikaonekana mauzo yake yako milioni 4 na milioni 7, analipa kodi 100,000. Na nimesema 100,000 hii tunaigawa kwa ngapi? Kwa 4. Atalipa 25,000 mwezi wa 3, 25 wa 6, 25 wa 9 na 25 mwezi wa 10 na ngapi? 12. Lakini sasa huyu akifika na kumbukumbu zake, sisi hatumkadirii kodi. Ndugu waandishi wa habari, tunaposema kukadiria kodi ni kama neno linavyosema ni kukadiria. Kwa mfano nikisema hii diary ina kilo 2 au kilo 1, ni kweli? Ni kweli?
Hapana.
Kwa nini sio kweli?
Umekadiria hakuna mzani
Nimekadiria, hakuna sehemu nimepima kuona hiyo kilo 1. Hivyo hivyo ndio kitu ambacho kinafanyika katika makadirio ya nini? Ya kodi. Unapokadiriwa kodi unaweza ukakadiriwa kodi ya juu au ya chini. Ukikadiriwa kodi ya juu unaumiza biashara yako, lakini ukikadiriwa kodi ya chini unaiumiza serikali, inashindwa kukusanya nini? Mapato. Kwa serikali sasa ndio maana ikaja na mkakati kwamba kila mtu atunze kumbukumbu za nini? Za biashara yake ili alipe kodi ambayo ni sahihi. Sasa kwa mfano mtu anayetunza kumbukumbu ambaye ana mauzo hayo ya milioni 4 mpaka 7, kanuni inasema unachukua 3% ya fedha inayozidi milioni 4. Tuchukue mfano, mtu anauza milioni 5. Fedha ambayo inazidi milioni 4 kwa milioni 5 ni shilingi ngapi? Milioni 1.
milioni 1. Ndio.
Milioni 1 kuzidisha na 3% unapata shilingi 30,000. Kwa hiyo wewe utalipa 100,000 huko, huyu atalipa 30,000. Yeye 30,000 anagawa kwa 4 anapata 7,000 mia ngapi? 7,500. Wewe kipindi unalipa 25,000, yeye analipa 7,500, 7,500, 7,500.
Eh.
Lakini mfano wa pili, mtu ambaye ana mauzo ambayo yanaanzia milioni 7 mpaka milioni 10,999,000. Huyu sasa akija tukaona utunzaji wa kumbukumbu wake sio mzuri au hatunzi kumbukumbu, kodi yake shilingi 250,000. 250,000 tunagawa kwa 4 ni shilingi 62,500, 62,500. Lakini ukifika na utunzaji wa kumbukumbu mzuri, tunatumia kanuni. Kanuni yake inasema ni shilingi 90,000 kujumlisha 3% ya mauzo yanayozidi milioni 7. Mfano, mimi nauza milioni 10. Mauzo yanayozidi milioni 7 kwa milioni 10 ni milioni ngapi? 3. Milioni 3 mara 3% 90,000.
Si.
90,000 kujumlisha 90,000 ya kwenye kanuni 180,000.
80.
Kwa hiyo wewe ambao utunzi kumbukumbu unahangaika na 250,000, huyu analipa shilingi 100,000 na ngapi?
80.
80. Kwa hiyo utunzaji wa kumbukumbu za biashara yako ndio utakufanya ulipe kodi ambayo ni sahihi yako, na serikali haitaki hizi kodi ambazo sio sahihi. Nataka ulipe kile ambacho unatakiwa kilipe.